Tupo hapa kuzindua kitabu kilichoandikwa na Mzee Reginald Mengi. Sote tunamfahamu vizuri mzee huyu. Ni msomi mzuri wa fani ya uhasibu, ni mjasiriamali na mfanyabiashara maarufu mzalendo ambaye amewezeka kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Kupitia biashara zake mbalimbali ametoa mchango mkubwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na maelfu ya fursa za ajira kwa Watanzania. Mzee Mengi pia ameshika nyadhifa mbalimbali na pia amewahi kushinda tuzo kadhaa wa kadhaa za kitaifa na za kimataifa. Bila shaka mafanikio haya makubwa pamoja na uzoefu alioupata katika maisha yake ulimsukuma Mzee Mengi kuandika kitabu hiki tunachokizindua leo cha I Can, I Must, I Will. Sijapata fursa ya kukisoma kitabu chenyewe, lakini kama tulivyosikia kwenye mtasari uliosomwa hivi punde, katika kitabu hiki Mzee Mengi ameelezea maisha yake yeye binafsi. Ameelezea jinsi mzee wake alivyokuwa anachukua mbuzi, anawasafisha, anawapiga blashi. Na hii najua ni kawaida ya Wachaga wengi. Lakini ameelezea mama yake alivyokuwa anachukua ulezi, anauwekea maji ili uwe na uzito mkubwa, alafu ukauzwe. Nilianza kuimagine tu pale, lazima ule ulezi uwe umeuzwa siku hiyo, kwa sababu ungekaa siku mbili tatu ungeota. Lakini Mzee Mengi anajaribu kutueleza katika hali halisi ya maisha. Ameeleza tangu alivyokuwa mdogo, akitoka kwenye familia maskini kabisa, mahangaiko aliyoyapitia, jitihada mbalimbali alizozifanya hadi hatimaye kufanikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hakika ni historia ya kusisimua sana. Ni historia yenye kutoa mafunzo kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Binafsi nimepata mafunzo mengi sana, lakini kwa sababu ya muda naomba niruhusu nitaje mafunzo makubwa matatu niliyoyapata. Kwanza, funzo la kwanza nililolipata kupitia kitabu hiki kinachoelezea maisha ya Mzee Mengi ni kwamba sisi Watanzania tukiamua tunaweza. Mzee Mengi alizaliwa kwenye familia maskini sana, lakini aliamua kukataa umaskini huo na hatimaye alifanikiwa. Sasa tujiulize, kama Mzee Mengi aliamua kukataa umaskini na akafanikiwa, itakuwaje Watanzania wote wakiukataa umaskini? Mimi naamini endapo sote tutaukataa umaskini, wananchi wetu wengi watapata maendeleo na nchi yetu itaondokana na umaskini tulionao. Hii ndiyo sababu kila mara nimekuwa nikiwaambia Watanzania wenzangu kuwa tukijiamini tunaweza.